Lakini ndani ya studio kutoka na Michael Frank kutoka CCIT na Steven Mkomwa, yeye mkurugenzi mkuu kutoka CCIT. CCIT ni nini watatuambia, lakini nikwambie tu kwamba tunazungumzia kitu kinaitwa Tuzo za Afrika Mashariki za Ujenzi, East Africa Building and Construction Awards, EABC, ambazo ni maalum kwa ajili ya makampuni ya ujenzi
Na tuzo hizi zimeandaliwa na CCIT ambayo ni shirika linalojihusisha na wanachama wa makampuni ya ujenzi, huku lengo likiwa ni kuwapa thamani au kuipa thamani makampuni yanayofanya vizuri katika sekta ya ujenzi.
kabisa. Na tukiwa katika kipindi hiki ambacho tunatanua mabawa na ujenzi unaendelea, hawa ni watu wadau wakubwa sana wa kuweza kuzungumza.
Watu wa maana kabisa.
Tuambie ni kuhusu hizi tuzo. Mwaka jana nilipata mwaliko na matumaini yangu mtanialika tena mwaka huu, lakini tutazungumzia baadaye swala hilo.
Ndio.
Mnawapa nani hawa tuzo? Kina nani wanaingia kwenye hizi tuzo na kina nani wanatunukiwa? Tuanze na Michael Frank.
Okay, mimi naitwa Michael Franki, ni PR wa CCIT. Wanaotunukiwa tuzo ni wale washindi au wale ambao wamefanya kazi vizuri kwa mwaka huo katika sekta ya ujenzi. Katika sekta ya ujenzi tunajua tuna makampuni mengi ambayo yanafanya vizuri, lakini pia kuna makampuni ambayo yanafanya kazi zinazofanana. Yeah, sasa tuna categorize, kwa mfano wewe unatengeneza bidhaa fulani au unafanya kazi fulani kwenye ujenzi, basi tunakuweka kwenye category moja. Lakini nomination inafanyika kwa makampuni yenyewe kujinominate, lakini pia makampuni au watu wadau ambao wametumia bidhaa za makampuni hayo wanaweza kunominate makampuni fulani, then yanaanza kupigiwa kura.
Mnawatumia na wenyewe.
Kwa hiyo wanaopata ushindi kwa kura ndio nao wanaokuwa washindi wa mwaka huo, lakini hao ndio tunaowapa zawadi ya tuzo kwamba nyie mmekuwa king kwenye swala hili au jambo hili hapo kulingana na kategori yake. Yes.
Safi sana. Bwana Mkomwa, umuhimu wa tuzo kama hizi ni nini hasa katika ujenzi wa taifa letu na ulimwengu wetu kwa kweli?
Okay, asante. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Steven Mkomwa, ni Director General wa the Chamber of Construction.
Huyu ndio boss mwenyewe.
Yeah, kwa hiyo kwa CCIT sisi tumekusudia kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya ujenzi.
Ujenzi.
Initially tulikuwa tunafahamika kama the Chamber of Construction Industry, lakini baadaye bodi ya wakurugenzi ikaona kuna haja ya kuaccommodate component ya miundombinu. Kwa hivyo zikafanyika hizo amendment kupitia kwa msajili wa BRELA kufanya hizo amendment, tukawa sasa tuna accommodate sekta ya miundombinu ambayo ni sekta pana, na tuzo za EABC kwa sasa ni msimu wa tatu, na zimekusudia kuongeza thamani kwa kuleta ushindani sokoni.
Aha.
Tuangalie ni nani anakwenda extra mile, na sio sisi, ni wale walaji wa mwisho.
Wao ndio wanapiga kura.
Yes, wao ndio watapiga kura, japokuwa pia kuna vigezo vingine ambavyo independent committee inaweza kuangalia, ukiachana na voting mechanism, lakini kwa kiasi kikubwa voting mechanism ina determine, lakini pia tunaweza kuangalia other factors.
Aha.
Kwa hivyo walaji sokoni wanatuambia au wanaiambia public kwamba tumependa kumchagua fulani kwa sababu ABC. Yes, kwa hivyo ni tuzo maalum kwa ajili ya makampuni haya.
Niambie zaidi kuhusiana na hiki kipengele cha kuongeza miundombinu. Ni kina nani hasa maongezeka hapo sasa?
Miundombinu actually ni humo humo kwenye construction sector. Tukizungumzia miundombinu tunazungumzia Kiswahili of course nakosa, yeah, ni infrastructure, lakini nakosa Kiswahili kizuri cha kuweza kuaccommodate, lakini ni almost the general construction sector.
Infrastructure.
Aha.
Yes, ambayo
Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ujenzi wa nini peke yake?
nilikuwa naizungumzia sasa CCIT ambaye ndiye mratibu wa tuzo hizi za ujenzi, kwamba mwanzoni CCIT alikuwa akifahamika kama the Chamber of Construction Industry, ambapo sasa hivi inafahamika kama the Chamber of Construction and Infrastructure.
Infrastructure.
Sasa ndio.
Sasa kwenye labda ni chip in hapo kwenye miundombinu. Miundombinu ambayo tunaizungumzia hapo, tunajua ujenzi uko katika level tofauti.
Ndio.
Miundombinu ambayo tunaizungumzia hapo ni kama barabara, viwanda, ujenzi wa viwanda, hiyo ni miundombinu.
Aha.
Lakini mwanzoni ilikuwa ni ujenzi yani kwa jumla, kwa mfano kama
Mwanzoni ilikuwa ni viwanja
General.
majengo ya, lakini sasa hivi tunazungumzia mpaka miundombinu kama hiyo.
Aha. Zinafanyika lini? Zinafanyika wapi?
Okay, tuzo hizi zitafanyika tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. The same na tulivyofanya mwaka jana.
Okay. Mwaka jana, sawa sawa.
Na kupitia kipindi hichi tunakualika rasmi Bwana Kikeke.
Super. Yeah.
Lakini pia kwa sababu tuko na dada hapa, dada nani ni?
Nimepokea mwaliko, eh? Ruki.
Ruki.
Dada Ruki pia
Huyo binti mfalme Ruki.
Yeah.
tunakualika dada Ruki.
Thank you.
Kwa hiyo special kabisa complimentary itakuja hapa.
Asanteni sana.
Lakini pia wewe tunakualika kuwa hosti kabisa.
Sasa hapa inabidi tuzungumze
Hapo tutaongea pembeni.
tukizima microphone.
Microphone ikizimwa mimi najua hakuna ambacho yeah,
Lakini hakuna kinaharibika.
Yeah.
Sisi tunaenda kwenye tunatoa tuzo za ujenzi bwana, alafu
kinacho nani.
Yeah.
tuharibu tubomoe nini tena? Hamna kinachobomolewa.
Director General akishasema uje kuhosti.
Hiyo inakuwa ni amri. Sio.
Yeah.
Bwana Mkubwa, makampuni ya ndani peke yake ndio yanaingia au kuna makampuni ya nje na
Ni East Africa, kwa hiyo tuna makampuni mengine yanatoka mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Yote Afrika Mashariki.
Yes.
Hakuna ya nje ya Afrika Mashariki.
Pa.
Hapana, kwa sasa sisi ni East Africa. So yeah.
Kwa nchi 8 za Afrika Mashariki sasa hivi. Na mwitikio umekuwaje katika mataifa hayo mengine?
Mwitikio ni mkubwa na zinaendelea kupanda thamani. Yes, kama ambavyo unaona mwaka wa kwanza tulifanya bila kuwa na partner. Mwaka wa pili tulipata partner chombo fulani cha habari, na mwaka huu tumeendeleza hii partnership na Crown.
Mmerudi nyumbani.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunatarajia tutakwenda nadhani ndani ya kipindi cha miaka 3 fulani ambayo
Safi sana.
Nice.
tutaweza kuzishape vizuri zaidi kwa pamoja.
Kabisa, kabisa.
Yeah, kwa hiyo
Hili swala la kuongeza miundombinu, tutarajie na haya makampuni makubwa makubwa ya ujenzi, si ndio?
ndio hayo haswa.
Yeah.
Haya ya civil engineering companies.
Ndio hayo.
Kwenye miundombinu hapo, kwa sababu miundombinu nayo ni ipo kwenye level kubwa.
Yeah.
Kuna makampuni yanadili na ujenzi wa barabara, kuna makampuni yanadili na umeme, kuna makampuni ya reli. Hayo yote yapo kwenye miundombinu. Kwa hiyo tunavyosema miundombinu, makampuni yanayodili na maji, umeona, yote yapo kwenye miundombinu. Kwa hiyo yote hayo yanakuwa ndani ya CCIT.
Nice.
Lakini pia ni sehemu ya reward kwenye EABC Awards, kama kuona kwamba wamefanya vitu vizuri sana ndani ya mwaka huu. Yeah, kwa hiyo watakuwa wanapata tuzo kila mwaka, lakini ukiwa bora, sio lazima
Kila mwaka.
Lazima uwe bora.
uzingatie hilo. Yes.
Kabisa, ubora ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Na unasema ni inahusisha Afrika Mashariki. Hapo baadaye tuzo hizi zitakuwa zikifanyika katika mataifa mengine au zitabakia tu hapa hapa nyumbani?
Ya kutokana na kwamba tumekuwa tukipokea kupitia wenzetu wa kitengo cha mawasiliano, tumekuwa tukipokea inquiries kutoka mataifa mengi ya nje ya Afrika.
Uhusiano.
Hata leo tulikuwa na ugeni kutoka Nigeria pamoja na Ukraine. Ni watu ambao tulikuwa nao pale ofisini kabla ya kuja Crown. Kwa hiyo ni watu ambao wanasema wangependa kushiriki. Lakini pia wiki moja iliyopita tulipata inquiries kutoka Oman. Ni watu ambao wangependa kuona kwamba hizi platform ama platform kama hii ya EABC Awards inawapa penetration kwenye soko, especially ambapo wataweza kuzitambulisha bidhaa zao na kuona kwamba zinaweza kuaminika na kupigiwa pengine kura kwa sababu zitakuwa zimeonekana.
Kabisa.
Kwa mfano hawa wa Oman walikuja kwenye maonyesho fulani ya ujenzi na kiukweli mimi binafsi nilibahatika kuona products zao. Kwa hiyo wakasema, bwana wewe umeona bwana kama director general, tungependa pia Watanzania wengi waendelee kuziona. Tunaamini CCIT ni platform nzuri. Tukamwambia basi sawa, zinazokuja tutajitahidi basi tuone namna gani tutahusisha bodi ya wakurugenzi, tukipata hiyo approval then nadhani jambo zuri kutanua mipaka kuhakikisha kwamba watu wanaweza kushiriki na kinakuwa kitu kikubwa na ushindani pia utakuwa mkubwa.
Ushindani unaongezeka.
Yes.
Washindi waliopita mkizungumza nao wanasemaje kuhusiana na kushinda tuzo hii?
Yeah, kwenye hilo hapo feedback ni kubwa sana kwa sababu ukumbuke hata this time around tulichelewa kidogo kutangaza kama tuzo zitakuwepo. Kwa hiyo ili ujue thamani ni yale makampuni yaliyoshinda yanapiga simu, bwana mnatangaza lini, mnatangaza lini. Kwa hiyo Ile tu kuuliziwa mara nyingi inaonyesha ni kitu ambacho kinawapa thamani kwenye kampuni zao.
Kabisa. Na kwenye soko wanapata kuaminiwa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo feedback ambayo tumeipata ni nzuri, lakini pia ambao hawakushinda mwaka jana pia nao walikuwa wanauliza kwa sababu wanataka kuna vitu wameboresha, kwa hiyo wanataka washinde mwaka huu.
Wamefanya mabadiliko.
Niko kwenye page hapa naangalia, naona nominations zimetaradad kabisa. Kuna mtu anasikiliza pengine ndo mara yake ya kwanza, ila ndo yuko kwenye hiyo sekta ila hajui anaingia kipengele gani.
Yes.
Kwa haraka tuna jumla ya categories ngapi?
Kwa sasa hivi category zipo 37. Yes.
That will be a heavy night.
Yeah. Yes, zipo 37.
Okay.
Safi sana. Na washindi wanapata kitu au wanapata tuzo peke yake?
Washindi so far currently tunawapa tuzo.
Lakini
Hatujafikia kusema tuna kitu kingine ambacho tunakiadd, lakini we are looking into it huko mbeleni. Lakini ile tuzo pekee kusema ukweli ni muhimu na
Ni muhimu. Na kama kampuni inafanya vizuri haihitaji nauli.
Yes. Kabisa.
Jamani, nashukuru sana kwa kuweza kuja hapa ni nyumbani.
asante sana.
Usajili umeshafungwa sasa hivi au?
Kwa sasa hivi watu wanapiga kura, wanaendelea kupiga kura kupitia www.eabcawards.co.tz.
Aha.
Ukiingia pale kuna sehemu chini kabisa itakwambia create account, unaingiza taarifa zako chache tu. Then zamani kulikuwa na ugumu kidogo, tulikuwa tunalinda sensitivity ya zile kura, lakini sasa hivi tunalinda sensitivity na tumerahisisha. Kwa hiyo it's very easy, ukiingiza majina yako, email, then unaweza ukapiga kura na unapiga kura mara moja.
Okay. Mara moja.
Yeah, kwenye kila category unapiga kura mara moja.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni rahisi hivyo, na mwisho wa mwezi wa hii Novemba tarehe 30 tutafunga hilo dirisha. So kuanzia tarehe 1 hapo wale walioweza kufanya vizuri watataarifiwa na waweze
Mapema kabisa. Washone suti.
Uje umejiandaa.
kureserve table zao.
Sasa kuna wale wajenzi kama sisi ambao tumejenga kasri hili la Kikeke, hatuna matofali wala nini, mnatufikiriaje? Maanake tumejenga kitu.
Na tunajenga kila siku.
Yeah.
Jamani, nashukuru sana kwa kuja, na hapa ni nyumbani.
Ndio.
Wakati wowote kama kuna lolote la kuzungumza kabla hatujaenda kwenye tuzo, mnajua cha kufanya.
Yeah.
Nipigeni tu simu, nitakuja tu tuwaelekeze yani.
Tuko tayari.
Sahihi sana. Labda tu kuna mtu pengine anaweza kutaka kupata communication ya EABC
Ndio.
ili aweze kuzungumza pengine na ABCs.
Afisa uhusiano wetu, tupe
Yes, anaweza
Yeah.
mawasiliano.
Namba ya simu ni 0715 90 97 78. Hiyo muda wowote ukinipigia naipokea mwenyewe. Kwa hiyo tutawasiliana kupitia humo.
Haya.
Lakini nilikuwa nataka niongeze kitu kidogo hapo kwamba tuzo tunawapa wale washindi, lakini leo kama watu wamefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye peji za Crown tumesaini ile partnership na Crown.
Ndio. Makubaliano ya kufanya kazi pamoja.
Kwa hiyo mshindi sio kwamba atapata tu ile tuzo. Ile tuzo tumeongezea thamani. Kwa hiyo ile thamani ambayo tumeongezea, DG anaweza akaweka uzito kidogo hapo kwenye hilo hapo kwamba mshindi atakipata ile tuzo nini kinafuata baada ya hapo.
Na tutamwalika.
Yes.
Ni jambo muhimu sana amenikumbusha, na ndio kazi yao watu wa PR kwamba atakayeshinda ile tuzo, kwanza siku hiyo tuta Crown TV tutakuwa live.
Tutakuwepo pale.
Kwa hiyo tukio litakuwa linaenda in real time. Lakini pia atakayeshinda tutamwalika studio.
Kabisa, hata
Yeah.
Wale washindi watakuja, yes, watazungumza
watakuja hapa watuonyeshe tuzo ya uzungu.
What?
mafanikio yao, nini wamefanya, kwa nini wanadhani wao ni bora, wapi waboreshe zaidi. Ni kitu cha thamani sana ambacho kitaweza kuwapeleka sokoni, na ni mwisho wa mwaka tutakapofungua wanakwenda sokoni vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, kabisa, kabisa. Jamani.
Asante sana, nadhani nime clear hiyo.
Yeah. Yes.
Safi sana.
Safi.
Shukran sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.